Hatimaye ICC yaamuru Rais Vladimir Putin akamatwe. Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu wa Kivita ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin, ikidai kuwa anahusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine na kuwapeleka Urusi kinyume na sheria. ICC imesema uhalifu huo ulifanyika Ukraine kuanzia Februari 24 mwaka 2022 wakati Urusi ilipokamia Ukraine rasmi, licha ya kwamba mara kadhaa Urusi imekanusha madai ya uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi huo. Kamishna wa haki za watoto wa Urusi Maria Belova pia ni miongoni mwa wanaotakiwa kukamatwa kwa amri ya mahakama ya ICC. Licha ya kibali hicho cha kumkamata Rais Vladimir Putin na Bi Belova kutolewa, ICC haina mamlaka ya kuwakamata Putin na mwenzake. Inaweza tu kutumia mamlaka ndani ya nchi ambapo zimesainiwa makubaliano yaliyounda mahakama hiyo. Urusi sio mwanachama wa makubaliano hayo, kwa hivyo hakuna uwezekano wa kiongozi huyo kuwasilishwa mbele ya mahakama hiyo. Hata hivyo, anaweza kuwanyima uhuru wa kusafiri. Ni taarifa kutoka kwa nchini Urusi. Hatimaye mahakama ya kitaifa ya uhalifu wa kivita ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, ikidai kuwa anahusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine na kuwapeleka Urusi kinyume na sheria. Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA imewakumbusha wananchi kwa ujumla na waagizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kupitia utaratibu wa kuchangia makasha containers ujulikanao kama cargo consolidation deconsolidation kwa kutumia mawakala wanaofanya shughuli hizi juu ya umuhimu wa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu zinazosimamia utaratibu huo kama zilivyoainishwa. Ni takwa la kisheria kwa mwagizaji mzigo anayetumia utaratibu huu kuhakikisha wakala anayemtumia kusafirisha mzigo wake ana leseni I ya uendeshaji wa shughuli za cargo inayotolewa na shirika la wakala la meli Tanzania TASAC kabla ya kuanza kufanya naye biashara. Anatumia wakala wa forodha mwenye leseni I iliyotolewa na TRA kupitia kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa. Wakala wa usafirishaji anatoa nyaraka za kusafirisha mizigo kwa kila mchangiaji kwenye kasha husika. Nyaraka hizi ndizo zitazotumika kukomboa mzigo wa kila mchangiaji. Atapata risiti sahihi ya huduma ya kusafirisha mzigo EFD kutoka kwa wakala wa usafirishaji pamoja na risiti ya huduma ya kukomboa mzigo bandarini ambayo inatolewa na wakala wa forodha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya mapato Tanzania TRA imewakumbusha wananchi kwa ujumla na waagizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kupitia utaratibu wa kuchangia makasha containers ujulikanao kama cargo consolidation deconsolidation kwa kutumia mawakala wanaofanya shughuli hizi juu ya umuhimu wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia utaratibu huo kama zilivyoainishwa. Na serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa tahadhari juu ya uwepo wa ugonjwa ambao bado haujajulikana mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba vijiji, ambapo watu 7 wanasadikiwa kupata dalili za homa kali, kutapika, kutokwa damu maeneo mbalimbali ya mwili na figo kushindwa kufanya kazi, na watu 5 kati yao wamefariki na wengine wawili wako hospitali wanaendelea na matibabu. Mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu ametoa taarifa hiyo katika ofisi ya wizara jijini Dodoma. Wizara imepokea taarifa za uwepo wa ugonjwa ambao bado haujajulikana Kagera, Bukoba vijijini, kata ya Maluku na Kanyageriko, vijiji vya Bulinda na Butailega. Mwenendo wa ugonjwa huu unashikilia uwezekano kuwa ni ugonjwa wa kuambukiza, hivyo serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu mwenendo wa ugonjwa huu na kuchukua hatua za kudhibiti ili usienee. Profesa Nagu amewataka wananchi kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi wa matibabu endapo wataona dalili kama kupatwa na homa, kutapika, kuharisha, kutokwa na damu mwilini, kuishiwa nguvu. Pia amewakumbusha kuwahi kutoa taarifa mapema kwenye kituo cha kutolea huduma kilicho karibu naye au kupiga simu 119 bila malipo endapo utamuona au kukutana na mtu mwenye dalili kama hizo. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa tahadhari juu ya uwepo wa ugonjwa ambao bado haujajulikana mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba vijijini, ambapo watu 7 wanasadikiwa kupata dalili za homa, kutapika, kutokwa na damu maeneo mbalimbali ya mwili na figo kushindwa kufanya kazi, na watu 5 kati yao wamefariki na wengine wawili wako hospitali wanaendelea na matibabu.
Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.